Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, wanadamu tunahangaishwa sana na maisha ya kidunia, tunakwenda mbio sana katika kulitafuta pesa kwa ajili ya maisha yetu haya ya kidunia, na wakati mwingine tukasahau wajibu wetu, nako ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ndilo lengo kubwa la sisi kuumbwa na kuletwa katika maisha ya dunia, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna Allaha ta'ala yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliyekuwa mtukufu anasema. Yani hii ni hadithi al-Qudsi. Hadithi al-Qudsi ni maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyomletea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukaletewa yakatufikia mimi na wewe. Anasemaje Mola wetu? Yabna Adam, ewe mwanadamu. Hili ni tangazo Allah subhanahu wa ta'ala anatutangazia mimi na wewe. Ewe mwanadamu, tafrah liibadati amla sadraka alghina, chukua muda wako mwingi katika kunifanyia mimi ibada, nitaukunjua moyo wako utakuwa tajiri. Wa asidda faqrak, na nitauweka mbali sana ufukara na wewe. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, ukichukua nafasi yako kubwa katika kumwabudu yeye, katika kumtumikia yeye, atatia utajiri ndani ya moyo wako, atatia kutosheka katika moyo wako, wala hutojiona masikini. Kichache utakachokipata kitakutosha, utayaona maisha ya dunia kuwa ni maisha mazuri sana. Allah anaendelea kusema, wa in la tafal, ikiwa hamutofanya hivyo, ikiwa dunia itawapeleka mbio tu, mtaangalia dunia na mkaacha kuniabudu mimi, malat yadaka shughlan, nitaitia mikono yako katika shughuli, nitakuweka bizi kweli kweli, walam asudda fakaraka, wala hautokuondoka ufukara wako. Ndugu zangu katika imani, haya ni maneno kutoka kwa Mola wetu ya kwamba sisi tukitaka salama yetu, nyoyo zetu zitosheke, zikinai, ziwe tajiri, basi tutumie nafasi yetu kubwa ya maisha katika kumwabudu yeye. Tukiacha kufanya hivyo, tukiona ubizi, dunia ndiyo kitu bora, basi Allah naye atatushughulisha katika hii dunia. Tutakuwa sisi, ukiamka wewe ni mbio, ukilala wewe ni mbio, saa zote wewe ni simu, saa zote wewe ni biashara, na wala haitokuondolea umaskini wako na ufukara wako. Utakuwa unaenda mbio na unachokifanya hukioni. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuchukua nafasi yetu kubwa kumwabudu yeye, na Allah ajalie atupe kinaa katika nyoyo zetu, atupe utajiri, na Allah subhanahu wa ta'ala asitushughulishe na maisha haya ya kidunia. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.